Bana, katika matumizi ya simu yako ya kila siku inawezekana hii scenario ishawahi kukukuta. Kitu cha kwamba una stream kawaida siku zingine, lakini pia kuna siku ambayo unawasha data ya simu yako ukiwa una MBs kabisa, umeshajiunga kifurushi, lakini shida ni kwamba tatizo linalokuja kutokea ni kwamba unashindwa kupata ile huduma ya internet, kwa maana ya kwamba unashindwa kuconnect kwenye internet automatically. Sasa kitu ambacho kinatokea hapo ni cha namna gani? Unaungana na mimi hapa katika hapa video nakuja kukuonesha kwamba tatizo hili hapa linasababishwa na kitu gani na namna gani unaweza kutatua hili hapa tatizo. Maelezo yote yako katika hii hapa video. Cha msingi ni kwamba hautakiwi kuskip video kwa sababu hatua zote ni muhimu ili uweze kupata maelezo ya kutosha kwa ajili ya kutatua tatizo hilo hapo. Bana, kitu cha msingi kama ni mara yako ya kwanza kutizama video zetu katika channel hii, hakikisha umegusa alama ya subscribe, umelike na pia umetoa comment yako kwamba kitu gani unapenda pengine tukuelezee nje na video hii hapa. Hii hapa ni Vinemax na hatua ni kama ifuatavyo. Kitu cha kwanza ni kwamba tatizo linakuwaje? Sasa hii hapa nakuja kuonyesha kwamba tunaanzia na tatizo linaanzia wapi na inakuwa vipi. Ni kama hivi, unawasha kama hapa hivi, nimeanza mimi hapa nikawasha data na nikiwa na MB kabisa, lakini kitu ambacho nikaingia kwenye browser, kitu ambacho cha kushangaza, nikaingia kwenye browser yangu kwenda kutafuta kitu, lakini ananiambia no internet connection. Hili tatizo pengine na wewe pia ushawahi kutana nalo. Na load kitu lakini nakwambia no internet connection. Hata ukifanya vipi nakwambia no internet connection. Hata tatizo hili hapa huwa ni kwamba APNs unakuta hujaziset, APNs access point names unakuta hujaziset. Cha msingi ingia kwenye settings yako afu fuata hatua hizi hapa. Cha kwanza kwenye sehemu ya kusearch, kwenye search bar ya settings yako utaandika APN au access point names, neno kama hilo hapo unavyoliona. Kama unaweza usipate vizuri, una slow down hii, una slow motion hii hapa video ili uweze kupata vizuri kwamba ni maneno gani natakiwa uandike. Sasa ukishai search itatokea kwa hapa chini kama unavyoiona access point names. Kishatokea access point names uta click, alafu baadaye itakuonesha hapo kwamba inakwambia kwamba access point name settings are not available for this user. Inamaanisha wewe sasa ambaye unaitumia kwa wakati huu access point names au hujaiset. Sasa utaingia hapo kwenye sehemu ya kuna kialama hicho cha add. Ukishaingia kwenye hicho kialama cha add, kuna sehemu hapo ya name, kuna name, kuna APN, kuna proxy, kuna port. Sasa kwenye sehemu ya jina inamaanisha utaandika jina la mtandao ambao unautumia. Sasa haijalishi ni mtandao gani wewe unautumia, utaandika kama unatumia ni Vodacom, ni Airtel, unatumia Halotel, unatumia Yas. Sasa itategemea na mtandao husika ambao wewe unautumia. Ukishamaliza, kwa mfano mimi hapo natumia Yas, kwa nikaandika Yas. Kama unavyoona pale juu mpaka sasa hivi bado haijakubali chochote, mtandao hausomi. Then hapo sehemu ya pili hapo ni kwamba imeandika APN. Sasa APN hapo unaandika ule mtandao ambao umeuandika jina lake, then unaruka nafasi unaandika web kwa mbele kama unavyoiona hii hapa. Mimi nikaandika Yas, nikaruka backspace moja afu nikaandika web. Then kama unavyoiona hapo kwenye APN, usikosee sehemu hata moja, unaweza uka slow down motion. Then hapo kuna sehemu imekuandikia proxy, sehemu ya tatu. Sehemu ya proxy, it means proxy ambayo inatakiwa uitumie. Sasa proxy ambayo inatakiwa uitumie kwa sababu uko geographically located kwenye nchi yako ya Tanzania au nchi nyingine, unaweza ukaandika proxy ikiwa unajua proxy ambayo inahusika, lakini hapo sio pa lazima, hata ukipaacha haina shida yoyote, unaachana nayo kwa sababu wewe huna shida na haina shida yoyote, haihusiani na proxy yoyote, unaachana nayo, usijaze chochote. Then sehemu ya chini hapo inayofuata imeandikwa port. Sehemu ya port pia usijaze kitu chochote, unaiacha kama ilivyo. Lakini pia kuna sehemu hapo chini, hii port nimekwambia kama hapo nirudia, kwenye sehemu ya port usijaze kitu chochote, ndio maana sisitiza zaidi. Lakini kuna sehemu ya chini inakwambia username. Username ni jina la mtumiaji ambaye unaitumia sasa internet. Sasa hili sio la lazima sana username, kwa sababu unatambulika kwa IP address zako ambazo ukiwa unatumia mtandao automatically. So hizi hapa pia unaweza usijaze chochote, lakini pia kama unawiwa wewe mwenyewe kujaza chochote unaweza ukajaza, lakini usijaze tu ili mambo yasiwe mengi. Achana nayo hiyo sehemu ya username. Ukishaachana nayo, kuna sehemu chini ya password.
Sasa username na password na vitu vingine hivi vyote kama nilivyokuambia mwanzo ni kwamba sio vitu vya msingi. Vitu vya msingi ni vile vitu nilivyokuambia vya kwanza, vile ambavyo nilikwambia ujaze. Kwenye sehemu ya password so utaiacha, then utaingia sehemu ya server. Server pia usijaze kitu chochote. Kuna MMSC. MMSC pia hautakiwi kujaza kitu chochote kwa sababu haya ni mambo ambayo hayakuhusu wewe na hayahusiani na tatizo la mtandao. Kuna MMS proxy pia haihusiani na tatizo la wewe kuto connect data. Kuna MMS port. MMS port pia haihusiani na wewe kuto kupata mtandao, unaachana nayo. Kuna MCC. MCC hapa utakuta namba kama hizo hapo. Mimi nimekuta hii hapo 640, so utaiacha kama jinsi ilivyo. Kuna M chini yake kuna MNC, hiyo hapo ipo 02, utaiacha kama ilivyo. Lakini pia sehemu ya chini hapa kuna authentication type. Hii hapa authentication type hakikisha unaweka pap au chap kama mimi nilivyoweka hapo, usikosee chochote. Alafu chini kuna hii hapa sehemu ya APN type. Hii ni sehemu ya msingi, hakikisha unaandika default. APN type unaandika default. Then kuna APN protocol. Hizi ndio sehemu za msingi kuanzia kwenye authentication type mpaka hapo kwenye APN roaming. Hizi sehemu za msingi hakikisha unaweka APN protocol, unaweka IPv4 06, na kwenye APN roaming protocol pia unaweka IPv4 06. Lakini pia ukishamaliza unaingia hapo juu kuna doti tatu hizo hapo zinaonyesha, utagusa alama ya save. Ukishamaliza utasave, utakuja unaona kama hivi hapo. Unaona kama mfano mimi nilivyomaliza tu kusave hii hapa kitu imekuja kutokea hapa, imeshasoma light, kumaanisha kwamba mtandao umeshakuwa connected, umekwisha kusoma tayari. Ndio kama hapa hivi nikaingia kwenye browser kuhakikisha sasa nikuoneshe. Ukiingia kwenye ukaandika kitu chochote ukasearch, kama pale mwanzo nilikuwa na search haikubali, lakini sasa hivi check, nimeandika kama hapo hilo neno hapo, nimetafuta na imekubali bila shida yoyote. Bwana, hii hapa ni Vinemax. Hakikisha kwamba umeminya alama ya subscribe ili kila tunapokuwa tunaweka update yoyote kuhusiana na teknolojia unakuwa ni mtu wa kwanza kuipata. Asante.